Leo tufanye uchaguzi tumpate nahodha wa timu yetu. Au mnaonaje jamani?
Sawa, itakuwa vizuri. Kila mtu amepewa kalamu na karatasi.
Eh.
Sasa unatakiwa kuandika jina moja tu la yule ambaye wewe unaona atafaa kuwa nahodha wetu mzuri. Sawa jamani?
Sawa. Haya sasa tuhesabu hizi kura. Koba,
Kiduchu,
Amani.
Hii ndio ya mwisho hii. Kiduchu.
Jamani, sasa tuangalie matokeo. Koba amepata 40%.
Inakuwaje 40 wakati hata 20 hatuifiki?
Ah, Kibena unakosea. Hiyo 40 inatoka wapi wakati tupo 10 tu?
Baraka, tulia. Unajua matokeo ya kura mara nyingi yanatumia asilimia.
Asilimia?
Sikiliza Baraka. Wanne wamemchagua Koba. Yaani 4 kati ya 10 ndo wamemchagua Koba. Tumeelewana?
Ni 4 kati ya 10? Hapo sawa. Sasa 40 imetoka wapi?
Jamani, hapa tunafanya hesabu, tunafanya uchaguzi. Asilimia ni namba zenye asili ya 100. Ina maana Baraka hujui?
Kwa hiyo sikiliza. Watu 4 kati ya watu 10 wamemchagua Kiduchu. Tukitaka kuiandika hii 4 ya 10 katika asilimia, tunahitaji kuzidisha kwa 100%. Sawa? Badala ya kuandika namba ya asili ya 100, tunaweza kuandika alama hii. 100% inaweza kuandikwa 100 kati ya 100 au 100 na hii alama yake mbele, sawa eh? Kwa hiyo tunapata 400% kati ya 10. Sawa? 400 gawanya kwa 10 ni nini sasa?
Ni 40.
40%. Sawa sawa.
Umeona eh? Hiyo 40% maana yake ni 40 kati ya 100. Sawa sawa na 4 kati ya 10.
Nimeelewa. Kwa hiyo Amani amepata kura 2 kati ya 10. Azidisha kwa 100%. Itakuwa 2 kati ya 10 ambayo ni 20%.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!